Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo lazima tuhakikishe kila mwana Busokelo anatoa mchango wake. Na mimi nataka niwaambie na niwaombe na madiwani, sisi viongozi wa kisiasa, mimi sitamlaumu mtu yoyote anayekuja kufanya maendeleo Busokelo, afanye. Ndio wito wangu, kila mtu atoe mchango Busokelo. Wala hutakuja kusikia mimi nasema huyu anataka ubunge. Kama unataka ubunge, ubunge watapima wana Busokelo, tulimpa miaka 5 hajatufaa, huyu mwingine anaonekana afanye. Wafanye. Wafanye. Nasema kwa dhati, sisi wana Busokelo tunazo changamoto, hatupendani. Mimi nataka niwape mfano hapa. Tukitaka Busokelo kwa Mopene tuendelee kukutana kwa umoja kama huu. Hivi niulize swali, mtu wa namna hiyo ukimwambia tukutane Busokelo kwa Mopene anakuja? Atakuja hapa? Watakuja watu ambao hawajali kama kina Mwakabibi hana cha kuhofia. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie hayo ni mambo ya msingi sana. Tuache kupigana shoti. Tukipigana shoti haitusaidii chochote kile. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nataka niwaambie kwamba hebu tuungane kwa pamoja. Busokelo ni ya kila mwana Busokelo, hayuko mtu mmoja. Na hata mbunge mimi niliyechaguliwa siwazidi akili wana Busokelo. Wako wana Busokelo wana akili kuliko mimi, wana uzoefu kuliko mimi, wana connection kuliko mimi. Hao wote ni lazima waje kufanya kazi. Hatuwashirikishi watu kwenye maendeleo hapa. Yule ulikuwa unasema Sajoni ni baba yangu mkubwa mimi, Abedi Mwasajoni. Ni mmoja kati ya wachumi wenye uzoefu sana kwenye nchi hii, ameshika nafasi nyingi, amekuwa afisa mipango kwenye mikoa mingi nchi hii, amekuwa mkurugenzi, sio mkurugenzi wa sasa hivi, alikuwa mkurugenzi wa mikoa by then, amekuwa RDD kwenye mikoa kadhaa. Hawa lazima tuwaone kama ni sehemu za kuchota maarifa, tuwashirikishe. Mwenyekiti, hata kwenye mabaraza ya madiwani tuanze kualika wazee kama hao, tuwaalike waje walete mawazo yao, wanao uzoefu. Tusijifungie alafu tukaona kwamba yani kuna mtu mmoja bingwa wa kuendesha Busokelo, sio sifa. Na mimi nataka niwaambie wana Busokelo, tupendane, tuache kupigana shoti. Mimi niangalia vizuri, mtu anasema hii barabara, lakini hata hivyo, hata mkisema ameanzisha, lakini aliyeanzisha ni Mwakibete. Kwani Mwakibete anatoka wapi? Si mwana Busokelo? Kama alianzisha mwana Mwakibete, hiyo barabara akianzisha Mwakibete ni sawa, ametimiza wajibu wake, na Lutengano naye akija aendelee anapoweza, na akija mwingine ni bora zaidi. Lakini ukisoma unaangalia, na nikamwambia ndugu yangu pale, nikamwambia mara nyingine kwenye mijadala hiyo tunashindwa kuandika kwa sababu ukiandika unaona utaleta ugomvi au utaleta hivi, mtu anapata wapi mawazo ya kusema na aliyesema hivyo sio Mwakibete, lakini mtu anatokeza anasema hiyo barabara mnajenga mnakagua ni kazi ya Mwakibete. Kwa hiyo kuna mwana Busokelo anataka alipoishia Mwakibete tusimamie pale pale. Hapana. Ndio maendeleo hayo. Mwakibete kapambana, kaleta barabara kwa kiwango hicho, amefanya kazi njema kwa wanabusokelo. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kiongozi wetu amefanya mpaka pale, na aliyekuja mwingine Mwalwiba naye atafanya. Sio kupigana shoti, wewe unaleta ugomvi sasa. Wewe unaingia kwenye mtandao kwamba eti aliyefanya yote hayo ni fulani, ili kuleta kitu gani? Na mimi nasema atakayefanya wala sio lazima awe mbunge, anaweza akawa ni mwingine ana mahusiano na huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii Busokelo lazima tuendelee, tunarudi nyuma. Zamani watu walikuwa wanatoka nchi nzima wanakimbia kwenda kutibiwa Kabembe, Itete. Leo watu wote wanaenda Ikonda. Sisi tunajiona tunaenda mbele. Kwa hiyo kila mtu anasema naenda Ikonda, naenda Ikonda. Lakini sisi hospitali yetu ya Itete ile watu walikuwa wanatoka rufaa wanakuja kule. Na kama hospitali zetu na taasisi zote zikiendelea kuwa imara, maana yake tafsiri yake ni kwamba hata uchumi wetu utakuwa imara. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sana, nawaomba sana tushirikiane, tushirikiane na tupendane. Kila mmoja muombee mwenzake. Mwakabibi akipata akiendelea vizuri, maana yake ni faida ya Busokelo. Mwamakuba akiendelea vizuri ni faida ya Busokelo. Hatujai kuona ukaja Mnyakyale ukute kwa Mwalwiba uambie kwamba ulimnyaka. Ukaja Mnyakyale ni kazi ya umma. Kwa hiyo wote tufanye kazi kwa kushirikiana na kusaidiana, ili yote haya tuweze kuendelea kwa pamoja, tuone namna gani tunaweza kuijenga Busokelo. Ndio maana tunasema Busokelo ni yetu na lazima wote kwa pamoja tuijenge. Busokelo ni lazima tuanze kufikiria mawazo makubwa.
Huko tunakokwenda itakuja kufikia kila halmashauri iwe na chuo kikuu. Si tuanze kufikiria sasa kushawishi chuo kikuu kiwepo hapa. Lakini ngoja niwaambie, haya mambo yakija watu wakiyafanya, haujui hata yanaishia wapi. Yuko kakaangu Niki pale, tuliwahi kupewa kazi ya kuchangia ujenzi wa chuo kikuu. Majengo yalijengwa yakawekwa mpaka leo ni magofu yako pale. Na mimi nakumbuka, Niki anakumbuka, watu walichanga hela zao. Nakumbuka. Sasa ukiuliza ni kwa sababu gani, wanasema kwamba wewe unajua haya maono sijui hayakuwa hivi kwa sababu tufanye. Jamani, hebu tubadilike, twende kwa kasi kwa ajili ya Busokelo ya kwetu na ya watoto wetu na ya watu wengine wote, tusaidiane. Pale Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Tip Top. Kuna sehemu moja wanaotoka Dar es Salaam inaitwa Losa Tip Top pale. Ukienda pale huwa tunapaita Uchagani, amesema Mwakabibi. Yaani Wachaga wanatoka Mbezi, wanatoka Kimara, wanafanya nini? Wote wanaenda kunywa kwenye grocery pale, eneo la grocery. Zile grocery zote ni za Wachaga. Lakini wakienda pale wanajadiliana mambo ya maendeleo. Wakifika pale wanakunywa bia, wanaongea, nyumbani kuna hiki, nyumbani kuna hiki, nyumbani kuna hiki. Na mimi nataka niwaambie, sisi tunaona serikalini huko haya mambo ya ubinafsi yanatuumiza sana Wanyakyusa, yanatuchapa kweli. Haya mambo ya ubinafsi yanatuchapa kweli kweli. Kuna watu wengine hata wanatolewa kwenye nafasi kubwa, wanaondoka utafikiri mpapai ni mwepesi. Unaondoka mpapai. Ukijenga watu unajiimarisha wewe. Ukisaidia watu unajiimarisha wewe. Ukisema mimi nataka nimpige fulani, unaangalia watu wanaomzunguka. Unaangalia watu wanaomzunguka. Yuko kaka.